On schools reopened for the second term on May 8th, but despite the reopening of the schools, many business operators say business has not been as usual. Their businesses have been affected by the high cost of living, with many parents choosing not to spend money as they would. The transport sector was not left behind.
The cost of living has also affected other low-income Kenyans like boda boda operators and those working in the public transport like matatu owners.
Kama jana sana tulikuwa tunaona watoto wa shule wako wengi, lakini wazazi hawana pesa. Watoto wenyewe wanakuja kufika kwa ofisi kama hiyo yangu, wakikuwa nataka kwenda nyumbani ama walikuwa nataka kwenda shule, unakuta mtoto fare ya 300 anakuja mpaka anasema ni 200.
Shule imefunguliwa lakini hakuna pesa. Kufuatia hii mafuta tena tumesikia itaongeza, saa kila mtu anahofia hiyo.
Uchumi sasa kwa Kenya imekuwa mbaya zaidi. Tunaomba serikali yetu ya Kenya, Rais wetu William Samoei Ruto atusaidie.
Everyone says they are feeling the pinch of the harsh economy. Osman Mahmoud is a business operator.
Sisi ni wauzaji wa vitu ya shule kama bags, manguo. Hakuna kazi inaendelea, tumebaki peke yetu. Customers wa shule zimefunguliwa, hawana pesa. Kuna harsh economy, circulation ya pesa hakuna.
Kwa miaka nyingi nilikuwa nafanya kazi ya M-Pesa, company inaitwa Lequis Agency, na agent ya KCB mtaani. Kwa wakati ya siku hizi tunaona iko changamoto sana. Mambo ya school fees tena siku hizi hakuna mtu anakuja kuweka school fees. Mambo ya biashara ya M-Pesa pia hakuna watu wanakuja kuweka. Kwa hivyo tunasema tu at least there will be some changes tufanyiwe.
Sami Korir is a business operator in Bomet County, running a supermarket. He says there is nothing to smile about due to the low number of customers visiting his business premise. The reopening of schools is seen as usual, but for the business operators here, they said the sun doesn't shine like usual. Hassan Mohammed, Horizon TV.
Thank you for that report, Hassan Mohammed.